Samia hajawahi kutoa fedha kuwapa Waislamu. Samia anatoa fedha anawapa makanisa. Samia anatoa fedha anajenga miundombinu. Samia anatoa fedha anatengeneza barabara, shule, hospitali na kadhalika. Ubaya wa Samia uko wapi? Na kama Samia analaumiwa kuingia madarakani, basi genge lote linalosimama na Samia lisemwe, kwa sababu Samia hayuko peke yake, makamu wake wa rais ni Nchimbi, mbona hazungumzwi? Mwenyekiti wake bara ni mzee Steven Wasira, mbona hazungumzwi? Makamu wake bara wa katibu mkuu John Mongella, mbona hazungumzwi? Maneno haya wanayofanya baadhi ya viongozi wa siasa na baadhi ya viongozi wa dini wanaotumia majukwaa ya siasa na dini kuwasema wawili hawa, Jakaya Mrisho Kikwete na mwenzake Samia, yanawafanya Waislamu, Wazanzibari, wana CCM na Watanzania wenye nia mbaya, nia njema na nchi yao waanze kupata indication, waanze kupata dalili za kuona nchi yetu sasa inaingia katika dimbwi la udini, na hii ni hatari. Vyombo vya ulinzi na usalama mkiliacha hili ni hatari, kwa sababu hatujui nini kinaweza kutokea kesho. Leo ifike mahala ibaki salama, isipokuwa salama hali itakuwaje? Na yasema haya maneno yako mitaani. Leo imefikia mahala kulikuwa na funga ya siku 3 ya novena ambayo ilifungwa kwa lengo la kuliombea taifa, lakini marafiki zetu tulionao katika maeneo ya makanisa tunaokaa nao sisi mtaani, wanafika mahala wanasema novena imejibu kwa ajali ya juzi ya msafara wa Kikwete wakati anakwenda kusini. Tunaanza kupata mashaka, tunaanza kupata wasiwasi. Vyombo vya ulinzi na usalama viwe makini katika jambo hili. Mkiendelea kuliacha hili, lina madhara mbele, lina madhara makubwa, lina hatari kubwa, na linaweza kuliingiza Tanzania katika dimbwi la machafuko. Na ifike mahala vyombo vya ulinzi na usalama visiogope. Mimi nataka nikwambieni ukweli, ndugu zangu wa Tanzania, Waislamu kama watafika mahala wataamua na wao kusapoti ndugu zao katika imani, wakaamua kusema watakachosema, wakaamua dua watakazofanya, wakaamua kulia na Mungu, wakaamua kukiamsha, hakuna mtu anaweza kuzuia mziki wa Islamu. Hii nchi haina historia ya mziki wa Wakristo, ila ina historia ya mziki wa Waislamu. Mimi nawakumbusha, nilikuwa kwenye historia nyingi. Hijabu, Waislamu walipotaka hijabu wakati wa Mkapa mwaka 99, Waislamu walipotaka hijabu walipewa hijabu hata pale ilipotumika nguvu kubwa. Mimi sitamani kuona nchi yetu inaingia katika machafuko. Na niitumie fursa hii kuwaomba Waislamu, kuwaomba wana CCM, kuwaomba Watanzania, kuwaomba Wazanzibari wenye nia nzuri wote, hivi sasa ni lazima tumlinde Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa gharama yoyote, kwa sababu tunakokwenda kuna madhara, tunakokwenda kuna hofisha, tunakokwenda tunaogopa. Mimi siogopi kukamatwa, mimi siogopi kuhojiwa, niko tayari kwa sababu na vitu vingi navisikia na navijua. Ndio maana najenga hofu juu ya kauli. Waswahili wanasema wimbo mbaya haimbiwi mtoto. Usiwe mtoto analia unambembeleza kwa wimbo atakufa. Akifa mtoto, wewe umeshiriki mauaji ya mtoto huyo. Ndio maana nimeona niitumie fursa hii kulizungumza hili na kuwaomba Watanzania wenzangu, sasa wakati umefika. Kama tunahitaji umoja na mshikamano, na waomba ndugu zangu wa upande wa pili, viongozi wa makanisa, muache mara moja haya mnayosema. Msije mkawa kuna ajenda ya siri nyuma mnaijua, mnajifanya mnatabiri ili yakitokea mseme mlitabiri. Naomba niwaambie watu twenye nia nzuri na nchi yetu, hatutakubali, Tutataka kuona ulijuaje, uliwezaje kujua, na kwa nini hukuzuia, na kwa nini kilitokea, na wewe utamfuata yule ambaye unataka apotee. Hakuna Mtanzania atatamani kuona hilo. Sasa tusiingie kwenye madhara, tusiingie katika mauaji, tusiingie katika kuichafua nchi yetu, tuingie katika kuijenga umoja wa nchi yetu. Hali inayofanywa na baadhi ya viongozi wa kanisa kwa sasa ni hali ya kusikitisha, ni hali ya kuumia. Na mimi hili naamini Samia hawezi kujijibia mwenyewe, wala Kikwete hawezi kujijibia mwenyewe, na tutalisema kwa sababu tunahitaji kuona amani inatekelezeka. Na mimi niseme tu, hawa waliosema leo kwamba utabiri umefanyika karibu wiki nzima sasa hivi, wanatabiri machafuko makubwa, kutatokea madhara, kabla ya mwezi wa 10, wengine wanasema miaka miwili baada ya utawala kutatokea makubwa. Mimi ni waombe hasa sasa, nazungumza na Waislamu hapa, nazungumza na Waislamu, madrasa zote, taasisi za dini, kwa maana ya taasisi zote za dini ni waombe. Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA Tanzania pia ni waombe kwa dhati ya moyo. Kwanza tutengeneze mazingira ya kufunga, ikiwezekana kwa siku 3. Tangazo litolewe nchi nzima. Tumkabidhi Mungu Jakaya Mrisho Kikwete, tumkabidhi Mungu Samia Suluhu Hassan. Wawili hawa tuwakabidhi mikononi mwa Mungu. Hilo la kwanza, ikiwezekana. Na nitasubiri kama siku mbili mbele tatu, nitarudia tena hapa kutoa wito kuwataka Watanzania, Waislamu na Wakristo wenye nia njema, tufunge, tuwakabidhi viongozi hawa mikononi mwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna watu wanaanza chokochoko ya kutaka kuliharibu taifa letu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni waombe Waislamu, mashehe, maimamu na viongozi wote wataalamu wenye uwezo wa kuitumia Qur'ani kusachi matatizo, lakini pia kuangamiza uadui. Mimi najua Qur'ani inazo aya za kuangamiza uadui. Mimi najua Qur'ani inazo aya za kumwangamiza adui. Firauni tumeelekezwa aliangamizwaje kwa aya zilizoshushwa kwa Nabii Musa. Karuni tumeelekezwa. Lakini sikwambii hivyo. Abi Lahabi mnajua nyinyi aliangamizwaje. Ashabul Kahfi mnajua Waislamu waliangamizwaje. Wale wote kuanzia mtoto wa miaka 3 aliyesoma Qur'ani, tutumie muda huu wa siku angalau 3 mpaka 7 kuisoma Qur'ani kwa njia ya kusearch matatizo na watu wenye nia mbaya na nchi yetu, ambao wanatamani kabla ya uchaguzi huu nchi isiwe na amani, ikiwezekana tufiwe. Basi kabla hatujafiwa, kabla amani haijatoweka, wao wawe katika screen na tufanye dua ya kuangamiza. Na mimi niseme tu kwa dhati ya moyo, na waomba Waislamu, wasokuwa Waislamu, wenye uwezo wa kumlilia Mwenyezi Mungu na wako tayari kutuunga mkono. Mimi nimesimama hapa na jopo kubwa nyuma, haliwezi tu kujitokeza, lakini naomba watu wote wenye nia njema wa Tanzania wenzangu ambao wanaweza kutununulia ngamia 7, wanunue ngamia 7, alafu mnipigie simu kwa namba zangu. Najua namba zangu zinajulikana, nitafuteni kwa gharama zozote mitandaoni kwa namba zangu. Nataka ngamia 7, tumlilie Mwenyezi Mungu baada ya wiki moja kuanzia sasa, ili tuone dua ya Waislamu na maombi ya maadui wa taifa hili nani atasikilizwa. Na wallahi naamini tukipita zile njia alizozisema Mwalimu Nyerere, alizofanyiwa Bagamoyo wakati wa Kenya wamekamatwa wakafunga na majibu yakatoka, njia zile sasa zinatakiwa kutumia. Huu ndio muda wa kuteremsha silaha zitakazoweza kumlinda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wale wote wanaotakiwa kufanyiwa mabaya kabla mabaya hayajawapata. Na yasema haya kwa uchungu, na yasema haya kwa kuumizwa, kwa sababu tunakokwenda ni kitu cha hatari ikiwa tutaacha haya yaendelee kufanyika, kwa sababu sisi tunakaa mitaani, tunayoyasema tunayaona. Na wakumbusha tena vyombo vya ulinzi na usalama, myafanyie kazi kwa kina. Waislamu msiwaone wamenyamaza, Wazanzibari msiwaone wamenyamaza, CCM wenye nia njema na chama chao msiwaone wamenyamaza, Lakini Watanzania wenye nia njema msiwaone wamenyamaza, wanatafakari juu ya kesho ya Tanzania. Samia amefanya makubwa katika nchi hii, kuifanya nchi iwe na mabadiliko. Ndiyo rais pekee katika nafasi yake ya urais katika kipindi cha miaka 4 amefanya mengi mazuri na makubwa zaidi kuliko vipindi vya miaka 10 vya marais wote waliopita. Ukichukua miaka 10 ya Mwinyi na yale aliyoyafanya ndani ya miaka 10, ukadivide, ukagawanya katika miaka 4 ya makubwa aliyofanya Samia, utaona Samia amefanya makubwa kuliko Mwinyi. Vivyo hivyo utaona Samia amefanya makubwa kuliko Mkapa. Vivyo hivyo utaona amefanya Samia makubwa kuliko Kikwete. Vivyo hivyo utaona Samia amefanya makubwa kuliko Magufuli. Kwa nini anaingizwa katika chuki na kundi la watu linaendelea kumzungumza vibaya? Mi siogopi, najua watu mtanitukana sana mtandaoni, najua watu wenye nia mbaya mtanisema, najua hata kuna watu mtapanga njama za kuniua. Mi nataka niwaambie hakuna mtu wa kuniua isipokuwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mi najua. Wewe ukitaka kujaribu jaribu uone, utakupatana na viumbe usiowajua, ndio utajua Waislamu wana vyombo, Waislamu wanajua namna ya kujilinda. Kwa nia njema kabisa na waomba Watanzania wenzangu, sasa hivi wale wote wanaozungumza uchuki za udini, wanaozungumza chuki dhidi ya kiongozi wa juu, wanaozungumza chuki dhidi ya wagombea wa Chama cha Mapinduzi, wanapaswa kuangalia kwa jicho la tatu na ikiwezekana kuchukua hatua za kupambana nao spiritually and physically, ili kuhakikisha Tanzania inabaki salama. Nataka tu niwakumbushe, viko vitu vingi vimekuwa vikizungumzwa. Kwa mfano leo zimekuwa kesi za uhaini. Tumeona kesi za uhaini ziko mahakamani. Kiongozi mmoja wa chama cha upinzani yuko kule na ana kesi ya uhaini. Nataka niwakumbushe wa vijana wa 2000. Kesi ya uhaini haijawahi kufanywa kwa mara hii, kwa mara ya kwanza. Kama historia mjui mtuulize, mbona Zanzibar ishawahi kutokea? Mbona viongozi wa vyama vya upinzani Zanzibar washawahi kushtakiwa kwa kesi za uhaini? Zilifuatiliwa zikaonekana hazipo, zikafutwa. Kwani kuna shida gani? Kwa nini huyu tu? Kwa nini huyu tu? Hawa na harakati leo wanaopiga kelele juu ya kesi ya uhaini, wakati wale wanafanyiwa kesi ya uhaini kule Zanzibar, wale walikuwa si wanasiasa au kwa sababu walikuwa Waislamu? Acheni chuki. Acheni chuki. Acheni chuki za kidini. Nchi hii tukiweka chuki za kidini hatutafika. Na msione watu wananyamaza. Tumechoka. Tumechoka kwa dhati ya moyo, tumechoka. Tumechoka kuona sasa kuna kuwa na hali ya udini inazidi kushamili. Hii nchi haiwezi kuenda hivyo. Mwacheni huyu bi mkubwa afanye kazi. Mwacheni huyu bi mkubwa atekeleze majukumu ambayo Watanzania wameamua kumkabidhi. Inafikia mahala kiongozi wa serikali anasema oh, kiongozi mmoja anasema oh, mimi nataka kuona nchi hii ifike mahala kabla 2000 baada, yani kupatikane viongozi wengine watakaota. Unapataje kiongozi mwingine katika nchi hii wakati walioteuliwa wapo? Maanake unataka kutuambia una ajenda ya siri, unajua nyuma kuna nini, kuna mipango mmepanga, na kuna kauli zingine zinaongelewa kwenye nyumba za ibada. Tunapata mashaka, kuna mahusiano gani ya viongozi wa siasa na viongozi wa nyumba za ibada wanakaa pamoja kushambulia kiongozi aliyopo madarakani? Msianze kutengeneza chokochoko na kuleta madhara katika nchi yetu. Nataka niwaambie, moto wa kidini ukiwaka hakuna wa kuuzima. Moto wa kidini ukiwaka hakuna wa kuuzima. Waislamu wanaposimama leo, wanapoamua kuhubiri siasa za amani, wanapoamua kuihubiri na kuzungumza amani, haina maana wamepoa. Nataka niwaambie hakuna maana wamepoa. Ndio maana nawakumbusha sana vyombo vya ulinzi na usalama. Jambo hili linalofanywa upande wa pili sio la kuliangalia. Tunaona leo, mimi ninazo klipu za manabii zaidi ya 14 wanaojiita manabii na mitume. Wanasema maneno mazito na ya hatari. Wakati mwingine wanaonyesha hata nani anakwenda kuwa rais baada ya Samia. Kwa nini? Kwa nini? Klipu hizo zipo na mnaziona. Oh, litatokea jua, mwanga utakuwa mkubwa, huo mwanga utazima mwanga wa kwanza, utakaa juu. Maneno haya yana maana gani? Ni vitu vinaumiza, ni vitu vinakera, ni vitu vinahofisha. Watanzania tunahitaji amani. Watanzania hatuhitaji kuharibikiwa na amani ya nchi yetu.
Tuilinde, tuitunze. Lakini kutunza amani, kulinda amani ni pamoja na kuheshimiana. Tusipoheshimiana amani haitakuwepo. Tusipoheshimiana ulinzi huu, hali hii haitakuwepo. Sasa niseme tu kwa dhati ya moyo. Lakini kuna kingine leo kimekuwa kikizungumzwa kama ni tatizo kubwa sana. Nacho ni kufungwa kwa kanisa la Ufufuo na Uzima. Mimi naomba niitumie fursa hii mnisikilize. Yawezekana nyinyi Watanzania wengi bado mna umri mdogo na hamjui historia nchi yetu. Kiongozi wa dini kuzungumza maneno yanayoambatana na siasa na kuzungumza maneno ya kichochezi kama ambaye anazungumza Gwajima hayajawahi kufanywa leo, na wala maamuzi ya kufunga kanisa la Ufufuo na Uzima sio kitu cha kwanza. Nataka niwakumbushe matukio manne waliowahi kufanyiwa Waislamu na yalitokea katika nchi hii. Kama hamjui, na yataja kwa data na kumbukumbu. La kwanza, mwaka 1998 mwezi wa pili, msikiti wa Mwembechai ulifungwa. Rais alikuwa Mkapa, mkuu wa mkoa alikuwa Makamba Yusufu, aliyekuwa kiongozi wa polisi nakumbuka alikuwa Mahita, ndio alikuwa kiongozi wa kanisa wa polisi. Msikiti wa Mwembechai ulifungwa kwa zaidi ya mwaka mmoja. Mauaji yalitokea pale baada ya vurugu kutokea. Lakini kilichotokea pale ni maneno yaliyokuwa yakizungumzwa na viongozi wa dini ambao walihisi serikali inawaonea. Serikali ikatumia nguvu kubwa hata kuua watu. Leo kwa Gwajima hakuna mtu amekufa, kuko salama. Wale waliokufa Mwembechai sio mbwa, ni watu wale. Waislamu wanaweka kumbukumbu. Kuna nini? Kuna nini leo? Mbona kumekuwa tofauti? Kanisa la Ufufuo na Uzima hajakufa mtu. Mwembechai wamekufa zaidi ya watu 7. Historia ipo iliyopelekea Profesa Njozi kuandika kitabu The Killings of Mwembechai and the Future Political of Tanzania, kitabu ambacho kipo mtandaoni, serikali likipiga marufuku ili watu wasijue historia ya Mwembechai. Waislamu tuna uvumilivu na subira kubwa. Msitufanye tuumizwe. Samia ni binadamu, lakini Samia ni rais, lakini Samia ni Muislamu. Waislamu tunaumia kuona ndugu yetu anasemwa, na wako wengi nyuma yangu. Sasa tusifike mahala huko. Na yasema haya, najua nitaitikisa dunia, lakini lazima tuyaseme. Niko tayari kuwa sadaka kwa ajili ya nchi yangu, niko tayari. Miaka 50 na kidogo niliyoishi inanitosha sana, siwezi kuliacha kulisema hili. Kwa hiyo kama swala la kufungwa nyumba ya ibada ulianza msikiti mwaka 98, mbona viongozi wa kanisa, mbona viongozi wa siasa hawakutetea tukio hilo? Kwa nini leo kanisa la Gwajima? Hilo la kwanza. La pili, nawakumbusha mwaka 2000 pale katika msikiti wa dini moja Mungu mmoja uliopo Tumbaku Morogoro, wakati wa kina Issa Ponda, vurugu zilitokea pale, msikiti ule ulifungwa, mtu alipigwa risasi pale akauawa Morogoro. Kanisa la Gwajima hajafa hata mbu. Mbona viongozi wa kanisa hamkusema? Mbona viongozi wa siasa hamkusema? Kwa nini leo kwa kanisa la Gwajima? Kuna vitu msitufanye tuanze kuhoji maswali ambayo hatukutamani kuyahoji, hatukuyatamani kuyafikiria. Kwa nini mnatufikirisha ambacho hatukutamani kukifikiria? Nawapa kisa cha tatu. Msikiti wa Tandale Argentina, pale soko la mitumba zamani, bucha za nguruwe mwaka 1993, msikiti ule ulifungwa, kina Mazinge waliwekwa ndani, vurugu zilitokea kubwa, na Waislamu walifika mahala wakafungiwa msikiti zaidi ya miezi 6 bila kusali. Wakati wa Mwinyi mwaka 1993 msikiti ulifungwa. Kwa nini leo kanisa la Gwajima? Kwa nini kanisa la Ufufuo na Uzima? Kwani wale watu wa Mwembe, wale watu wa pale Mtandale katika bucha za nguruwe hawakuwa watu? Hawakuwa Watanzania? Hawakuwa wafanya ibada? Mbona Waislamu waliyakubali yakapita yakaisha? Sikwambii hilo. Mtendeni Zanzibar mwaka 2001, 2001, imamu alipigwa risasi wakati wa utawala wa Salmini Amour, na ilifikia mahala vurugu zilitokea.
Mazingira ya kisiasa kati ya CUF na CCM. Msikiti ulifungwa Mtendeni. Mimi mwenyewe nimekwenda mara kadhaa, msikiti umefungwa na haukuswaliwa. Swali la kujiuliza, kwa nini kanisa la Ufufuo na Uzima? Nimetaja data ya misikiti mitatu na watu wamekufa zaidi ya 9, lakini hakuna kiongozi wa kanisa alipiga kelele, hakuna kiongozi wa serikali alipiga kelele. Leo kanisa la Ufufuo na Uzima lina siri gani nyuma yake? Na kwa nini ionekane kama ni jambo kubwa limefanyika? Serikali ina haki ya kuchunguza, ikiona mahali kuna madhara inafanya kazi yake, na pale inapoona kuko salama wataruhusu. Sasa tunapata maswali mengi, msitulazimishe tujiulize maswali ambayo majibu yake tukiamua kuyafanyia kazi yanaweza kuwa ni revenge, yanaweza kuwa ni marudio, yanaweza kuwa ni kisasi. Siyatamani kuyaona haya. Ndio maana naiomba serikali na waomba vyombo vya ulinzi na usalama, msilione jambo hili dogo. Yawezekana mnaliona jambo hili dogo, lakini uko moshi, moto unatukuta chini, na naogopa usije ukatengeneza moto mkubwa wenye madhara baadaye. Bado tunaipenda Tanzania, bado tunatamani Tanzania iwe nchi huru, nchi ya utulivu, nchi yenye amani, nchi yenye mshikamano, nchi yenye umoja. Mimi naamini wapo Wakristo wanaitakia nchi yetu amani. Mimi nimesikia leo mawaidha, mafundisho ya mchungaji mmoja akiwalaumu Wakristo wenzake wanaomsema vibaya rais na kuonesha nia njema alionayo rais, na watu wanamsema vibaya kwa sababu ya Uislamu wake. Tena akasumia maneno, hata ikiwa una elimu ya darasa la 7 inakutosha kujua kuna udini unaendelea. Sasa tusifike huko, Watanzania wenzangu, viongozi wa makanisa, tusifike huko, msitulazimishe kufanya mnachokitaka. Swala la dua si tunalo, nataka niwaambie, yani kama kuna dua za kuangamiza Waislamu wanazo, na mnajua, yani hata haina story, mnajua. Yani mnajua tabatiada, alamtara zikikungutwaga zile 2000 utoki. Msitulazimishe. Msitulazimishe. Samia Suluhu Hassan ni raia namba 1 wa nchi hii. Kila Mtanzania ana haki ya kumlinda, kumtetea na kumsemea. Nilitaka niyaseme haya mapema sana, nikaamua kuyaacha kwa sababu wakati ule nilikuwa nagombea, watu wangefika mara sema anataka uteuzi, ndio maana anayasema haya. Nimeacha yapite, uteuzi sijaupata, na pengine watu walifikiria nitasusa. Sasa ndo naendelea kusema kikubwa ninachotamani kukiona ni amani ya Tanzania, ni vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi yetu visiliache jambo hili. Tunakokwenda kuna hatari, na wahakikishia tunakokwenda kuna hatari. Yako maneno yanazungumzwa chini kwa chini. Kundi moja limeanza kuchoshwa na kundi la pili kwa mipango na mbinu mbaya dhidi ya watu wenye imani fulani katika uongozi wa serikali. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Assalamu alaikum.